Nashukuru mwenyekiti kwa fursa hii. Nianze kwanza kuipongeza kamati yangu ya nishati na madini chini ya mwenyekiti wetu Dastan Kitandula. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa sana na tunashauriana na serikali ili sekta yetu ya nishati na madini iweze kuwa na tija katika taifa letu. Lakini mimi naomba nijikite kwenye ushauri ambao hasa ni endelevu. Kwa kweli shirika letu hili la TANESCO ni kubwa mno, na nishati yetu hii ya umeme inahitaji mipango mikakati ambayo ni endelevu. Leo hii taifa letu ambalo tayari tumeshaanza kuchochea uchumi wa viwanda, tunaona kwamba tuna umeme wa megawati 1600, tunajiona kwamba tuna umeme wa kutosha na wa ziada, lakini ukaenda duniani na ukajifunza, utaona tuko nyuma sana na tumechelewa kujipanga vizuri. Leo hii nchi ya Afrika ya Kusini ambayo ina population ya watu takriban milioni 59.3 inazalisha, ina uwezo capacity ya kuzalisha umeme megawatt 52,000 na bado wananunua umeme kutoka nchi jirani Msumbiji na Namibia. Kwa hiyo ukiangalia rule of thumb kwenye nchi ya Afrika Kusini moja tu kwamba megawatt 1000 ni sawasawa na watu milioni 1. Huo ndio uwiano wa haraka. Sasa leo sisi katika nchi yetu tuko takriban milioni 60, lakini tuna umeme ambao ni megawatt 1600 na tukiona namna tulivyojipanga ni kwamba 2025 tunategemea kuwa na megawatt 5000, 2044 tunajipanga kuwa na megawatt 18,000. Sasa tukajifunza kwa wenzetu, na nchi hii ya Afrika Kusini hivi tunavyoongea wana hali mbaya ya umeme kuliko sisi. Leo South Africa wana mgao wa umeme na baadhi ya maeneo hakuna umeme kabisa. Sasa na ukiangalia nature ya matatizo tunafanana, uchakavu wa miundombinu, uchakavu wa kutokufanya periodic maintenance ya hizi vituo vyetu vya kupooza. Kwa hiyo mimi naona kikubwa kwa shirika letu, nipongeze sana uteuzi wa Mheshimiwa Waziri pamoja na MD wa TANESCO. Tunaamini nyie ni vijana, basi kaeni chini mtumie vipawa vyenu muweze kuplan, kwa sababu Wagogo wanasema if you fail to plan then you plan to fail. Tunataka kwenda kwenye uchumi wa juu wa viwanda, lazima tuwe na umeme toshelevu ili kuepuka. Lakini kwenye jambo lingine la kuzuia, huko tunakwenda kwenye planning, ushauri wangu mwingine, kuna kitu kinaitwa lifeline technology, kwa sababu tumeona walitutangazia siku 10 ili wafanye marekebisho kwenye vituo, lazima wakate umeme. Lakini dunia sasa hivi kuna kitu kinaitwa lifeline technology, ni kwamba ni mfumo unaoruhusu uendelee na ukarabati wa umeme bila ya kukata umeme. Huko ndiko dunia ilipo. Najua ni gharama, lakini ni bora utumike leo kwa gharama kubwa, lakini kuokoa hasara kubwa ambazo tunaweza kuzipata. Kwa hiyo mimi naona ukitumia hii lifeline unaweza ukabadilisha nguzo bila kukata umeme, unaweza ukaunganisha watu wapya bila kukata umeme, unaweza ukabadilisha vikombe bila kukata umeme, unaweza kubadilisha transformer bila kukata umeme, unaweza kufanya marekebisho na matengenezo kwenye vituo vya kupoza bila ya kukata umeme. Kwa hiyo hilo nalo tuliangalie, ni uwekezaji mkubwa, lazima tuwafunze wataalamu wetu, na yapo mashirika hapa ya binafsi hawana tu uwezo wa kifedha, lakini TANESCO ikikaa nao kuona namna gani ya kuwawezesha ili tuingie na sisi kwenye utaalamu huu, ili haya makatizo yaweze. Lakini pia nchini kwetu tuna tatizo kubwa la radi. Kuna baadhi ya maeneo yanakaa muda mrefu bila kupata umeme kwa sababu ya radi. Lakini huko duniani kuna technology inaitwa combi unit. Kuna kifaa kinawekwa kwenye transformer. Naunga mkono hoja za kamati. Nashukuru sana.